Wamekufanyia fitina kazini, hawajakuweza, maana Mungu ni mwema. Ay. Milango yako haitabaki makaburini. Napiga tarumbeta za degree, za masters degree. Kama hawakusoma ni wao, wewe utasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi ambao wanasema tutasoma, tutaendelea mbele, watoto wako watasoma? Bwana atairudisha maradufu tena. Wangapi wanapokea wanasema muda wangu niliopoteza Bwana atakurudishia.
Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team kwa ajili ya kutuongoza katika ibada ya sifa usiku huu wa leo. Nina heshima kubwa sana kabisa kuwakaribisha usiku huu katika ujumbe wa neno la Mungu ambao tunapewa katika ibada ya The Night of Glory ya kwanza Januari hii mwaka wa 2016. Naomba uchukue Biblia yako pamoja nami, fungua pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kwa heshima kabisa tapenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini pamoja nami na waseme amen kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata Petro, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Basi Petro akalindwa gerezani. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Likamwomba Mungu kwa juhudi Kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo ukanifuate. Petro alivaa viatu kabla hajavaa nguo. Wanaume walioko hapa wanajua kinachotangulia ni suruali au ni viatu. Lakini Petro alivaa viatu kabla ya kuvaa nguo. Baada ya kuvaa viatu ndipo alipovaa nguo. Kisha akamwambia, malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Bali Petro alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha Petro. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akatoka nyumbani, alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba, kama ibada ya the Night of Glory leo. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakulifungua lango kwa ajili ya furaha. Hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia wale waombaji waliokuwa wanaomba, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu, shindwa katika jina la Yesu. Yaani kanisa lililokuwa linakesha, waliokuwa wanaomba wamefunga, walipoambiwa Petro anasimama nje ya lango, wakamwambia Roda, una wazimu. Tena Biblia hapa imeandika kistaarabu, pengine walitumia na maneno magumu kuliko, lakini nasema wakamwambia una wazimu. Lakini yeye Roda akakazana sana, akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo, Petro yuko nje. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga.
Petro akafuliza kugonga. Petro akafuliza kugonga hata walipokwisha kumfungulia. Hata walipokwisha kumfungulia, wakamwona, wakastaajabu. Naomba nirudie tena mstari huu wa 16. Umebeba theolojia kubwa ya mahubiri yangu usiku huu wa leo. Biblia inasema Petro akafuliza kugonga. Petro akafuliza kugonga hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Kama wasingemfungulia wasingemuona. Kama wasingemfungulia wasingestaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Naomba tena kwa unyenyekevu mkubwa usome pamoja nami Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 20. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni. Tazama nasimama mlangoni, nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tazama nasimama mlangoni, asema Yesu, nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, ni wewe umetuita hapa usiku huu wa leo na unatupenda upeo, e Bwana. Ninaomba sasa kwa neema yako ya kimbingu useme nasi, ulibariki neno lako, ulitume neno lako katikati yetu, damu yako ya thamani ikapate kutunenea mema. Tubariki Mungu Mwenyezi, uso wako ukae pamoja nasi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Kama tunapenda kumpigia Mungu makofi, hebu mpigie makofi ya shangwe na ya vigelegele kabisa ya sifa. Inua mkono wako juu ya kichwa chako namna hii, ndio, piga makofi ya shangwe. Haleluya. Halafu hebu punga mkono wako pamoja nami, punga tena, halafu nisikie vigelegele vya mwaka mpya na shangwe za mwaka mpya. Haleluya. Mabibi na mabwana, usiku huu wa ibada ya the Night of Glory ambayo Mungu anatupa ya kwanza katika mwaka huu wa 2016, nimesikia Mungu akisema na moyo wangu na amenituma kuleta ujumbe wa kipekee usiku huu wa leo, na kichwa cha mahubiri yetu usiku huu kinasema milango ya nafsi. Milango ya nafsi. Sijui na sina hakika kama nitahubiri au nitafundisha, lakini pengine tutatawaliwa na mafundisho zaidi usiku huu wa leo. Nataka kuzungumza jambo ambalo nasikia Roho wa Mungu akilituma katika kanisa, na ujumbe unasema milango ya nafsi. Na pale kidogo pana ujumbe kidogo unaosema Petro wako yuko nje anagonga. Petro wako yuko nje anagonga. Mwaka huu wa 2016 nimetumwa na Jehova kukwambia, ijapokuwa Herode alimshika Petro wako akamfunga gerezani, alimuua na Yohana ndugu yake Yakobo, Biblia inasema Petro wako yuko nje anagonga malango ya moyo wako, malango ya nafsi yako. Kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa, hebu punga mkono wako pamoja nami, nisaidie kuwashika watu wawili watatu, waambie mhubiri anazungumza juu ya malango ya nafsi, malango ya nafsi au milango ya nafsi. Petro wako anagonga nje ya moyo wako. Haleluya. Mabibi na mabwana, habari hii ya ujumbe ambao tumesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sio neno la kwanza kabisa. Hata mimi ni mhubiri, nimehubiri mara kadhaa katika ujumbe huu, na ninajua kwa hakika umeusikia kwa namna ya tofauti tofauti. Lakini usiku huu wa leo, acha Mungu atuletee ufunuo wa kipekee katika maneno yale ambayo tumesoma usiku huu wa leo. Wangapi wanapenda ufunuo wa kipekee pamoja nasi? Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya tena. Haleluya kanisa. Mabibi na mabwana, nataka kuzungumza juu ya malango au milango ya nafsi. Nafsi ina milango, na nafsi inapofunga milango katika maisha ya mwanadamu, hakuna kitu kinachoendelea. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na hapa ninataka kuleta changamoto kidogo katika mstari huo wa 16. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakashangaa, wakastaajabu, wakaduaa. Nimekuambia katika ibada ya asubuhi na hata usiku huu wa leo bado tunaendelea. Ni mwaka wa kushangaza ulimwengu. Mwaka huu ni mwaka wa kushangaza ulimwengu. Kama kuna mambo ulifanya ya manyonge, kama ulihubiri kwa unyonge, kama ulikuwa muombaji wa unyonge, kama ulikuwa mwimbaji wa unyonge kwaya ya Ubungo, kama mliimba kwa unyonge ni hapo zamani, lakini kuanzia mwaka 2016 ni mwaka wa kuimba katika kushangaza ulimwengu. Sijui kama kuna watu ambao wanasema ninatamani kushangaza ulimwengu, na mimi nataka niwaambie, kushangaza ulimwengu, tutashangaza ulimwengu. Tutahubiri isivyokuwa kawaida, tutaomba isivyokuwa kawaida, tutamsifu Jehova isivyokuwa kawaida, tutasimama kwenye biashara zetu isivyokuwa kawaida, tutafanya kazi isivyokuwa kawaida. Radio mtafanya kazi kuliko kawaida ya kwenu. Sijui kama kuna watu ambao wanasimama pamoja nami usiku huu leo, wanasema tuko tayari kumwona Petro wetu. Watu watamwona Petro, watashangaa, watadua. Wako wapi washindi? Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Nataka nikwambie, hata sisi wachungaji na wahubiri tuna mpango wa kushangaza ulimwengu. Kwenye familia ya kwako una mpango wa kushangaza ulimwengu. Yaani lazima uwe na mpango wa kushangaza ulimwengu. Nafsi yako itashangaa na ulimwengu unaokuzunguka lazima ushangae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima uwe mama unayoshangaza ulimwengu, lazima uwe baba unayoshangaza ulimwengu, lazima uwe kijana unayoshangaza ulimwengu, lazima uwe msomi unayoshangaza ulimwengu. Mambo ya kawaida yamepita mwaka jana, mambo ya mwaka huu ni ya tofauti na mwaka jana. Wako wapi wanaompigia Jehova makofi ya shangwe? Petro, ninachokiomba, naomba Petro wako asikate tamaa akarudi. Petro wako asichoke akarudi. Maombi yangu ni kwamba Petro aendelee kugonga, afululize kugonga, halafu ufungue Leo, halafu hapo hapo watu wapate kushangaa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa. My, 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 my. Nisaidie kuwashika watu wawili watatu, waambie Petro wako anagonga mlangoni, mwambie Petro wako anagonga mlangoni, Petro wako anagonga. Nasema baraka zako zinagonga mlangoni, uponyaji wako unagonga mlangoni, afya yako inagonga mlangoni, upako unagonga mlangoni, ushuhuda unagonga mlangoni, amani inagonga mlangoni, ushindi unagonga mlangoni. Wako hapo watu ambao wanasema Petro wako anagonga. My, my, my. Waliosikia sauti usiku huu wa leo, Bwana anasema tazama, anasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia akifungua, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Wanapokea tena, wanapokea tena. Piga makofi, sema haleluya. Your blessing is knocking outside of your mind. Your blessing is knocking. Nataka kusema mabaraka na neema na uaminifu na heshima na utukufu na upako na neema vinagonga kwenye malango ya mioyo yenu. Ninasikia malango yako yakigonga, ninasikia kisimati kikigonga, kiondoe balaa na kisirani cha paka kwenye maisha ya kwako. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Your Petro is knocking outside of your mind. Kuna kitu kinachogonga kwenye moyo wako. Kuna kitu kinachogonga kwenye malango ya moyo wako. Alafu akigongi mara moja, kinafuliza kugonga. Kinafuliza kugonga. Ndio maana ulikuwa una ratiba nyingi, lakini Petro akagonga mpaka ukawepo kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Kuna maono yanagonga kwenye moyo wako. Kuna vision inagonga. Kuna maono yanagonga. Kuna ndoto zinagonga. Kuna mipango mikubwa ya kumtumikia Jehova inagonga. Kuna mpango mkubwa praise team wa kuimba ya kutikisa ulimwengu unagonga. Kuna vipawa vinagonga, kuna huduma zinagonga, kuna karama zinagonga. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa hapa. Nasema tena, kuna vitu vinagonga. Ayayayaya, sijawaona washindi vijana mlioko hapa. Kuna maisha bora yanagonga. Your Petro is not outside of your mind. My, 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 my. Nasema Petro wako anagonga. Wako wapi wanaopokea? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waamshe na wale waliolala, waambie Petro wako anagonga. Your Petro is not outside of your mind. There is some knocking. Kuna jambo ambalo linagonga, kuna kitu ambacho kinabisha. Ninasikia mbisho, ninasikia makelele ya kubisha, nasikia mlango unabishwa, nasikia mlango unagongwa. Wako wapi washindi? Piga vigelegele hapo, piga makofi ya shangwe, piga, piga, piga. Ninazisikia baraka za Jehova zinagonga mlango wa umasikini, zinagonga malango ya balaa, zinagonga. My God, my Lord. Ninasikia upako usiku huu wa leo. Sielewi hapa nafundisha unahubiri, lakini nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Yes. Petro wako anagonga. Alishikwa na Herode, alifungwa na minyororo, na mwingine aliuawa. Projekti zako ambazo ziliuawa, ziligongwa. My God, my Lord, may God bless you brother. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa usiku huu wa leo. Nasema kuna vitu ambavyo vilifungwa na minyororo, vilifungwa na laana, Vilifungwa na mizimu, vilifungwa na wachawi. Herode aliyeshika maisha yako na yakafungiwa kwenye magereza, kiukweli vingine vimeshakufa, hata vilivyobaki huamini. Kanisa la kwanza lilikuwa na wanafunzi, miongoni mwao ni huyo Yohana ndugu yake Yakobo ambaye aliuawa na Herode alipofungwa kwenye gereza. Ikaonekana vyema akashikwa na Petro na kanisa likakutanika kuomba. Nataka nikuambie, wakati Herode alipomuua mmoja wa wanafunzi, alifikiri kumuua na wa pili, lakini habari njema nilizonazo ni kwamba aliweza kufanikiwa kumuua mmoja na wa pili hajafa, ndiye anayegonga kwenye maisha ya kwako. Ninasimama hapa nasema project iliyokufa na nyingine bado Jehova ameiweka, ndiyo inayogonga hapo. Hata kama una ripoti ya kidaktari bado haujafa. There is some knocking, kuna mlango unagongwa. Wako wapi mashujaa wanaosema ninasikia baraka za Jehova? Piga makofi, sema haleluya. Petro wako anagonga. Wangapi wanataka kunielewa usiku huu wa leo? Punga mkono wako tena, piga vigelegele vya mwaka mpya, piga makofi ya shangwe. Mabibi na mabwana, usiku huu wa leo nataka kuzungumza juu ya kisa cha Petro, na ninataka kuzungumza katika hoja ya kitheolojia. Makosa ya kanisa la kwanza, kanisa la leo hatutarudia. Haleluya. Kanisa la kwanza lilipita kwenye persecution, kwenye mateso, na Biblia ninayosoma inasema Herode akalitenda mabaya kanisa na watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Hata alipoona vyema akanyosha mikono yake kumuua na Petro. Wakamshika Petro, wakamfunga kwenye gereza na minyororo na walinzi wanne wanne. Petro alipojiangalia akaomba, ana imani, alikaa pamoja na Yesu, alikula pamoja naye miaka mitatu, alinawishwa miguu na Yesu, alikula mkate pamoja naye. Ni Yesu alimtokea, malaika alisema naye akiwa kaburini. Petro akakata tamaa kwa sababu ya magumu aliyokutana nayo. Akiwa amekaa kwenye vifungo, kanisa likakutana katika kuomba. Kanisa lilipokutana katika kuomba, Biblia ninayosoma inaniambia wakapatana wafanye mkesha kama ibada ya the Night of Glory. Wakaomba, wakakubaliana, hakuna mtu kula wala kunywa, tunaomba Petro afunguliwe. Wakashikana mikono wakaomba. Sijui kama ulishakutana na watu wa kanisa walokole walio katika dhiki wakiwa wanaomba, usiwapitie karibu, hawatakuelewa, wanaweza kukutoboa macho. Kuna kuomba kistaarabu ukiwa una furaha. Wakati unaomba una maintain na shadow yako uliojipaka, una maintain na lipstick na eye stick na meno stick na pua stick na kila kitu stick. Unaweza ukaomba kistaarabu kweli kweli, kwa sababu hauna shida. Nilishawaambia tena, hata kama umesoma theolojia, hata kama ni mkuu wa dini, usiwapangie watu utaratibu wa kuomba wakiwa wamevurugwa. Yaani usijaribu kuwapangia watu utaratibu waombeje wakati wakiwa wamevurugwa.
Huwezi kuwatuliza watu waliovurugwa. Na usiku huu wa leo tumevurugwa, na acha tuombe kieleweke hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe itokee tu kwamba ni ajali ya meli, umekunywa tu glasi moja, alafu ambie utaratibu wetu wa dini ya kuomba, mtu mmoja aombe, msubirie wengine, uangalie kama kuna mtu atakusubiri. Hakuna atakayekuelewa hapo hata kidogo. Huko angani huko unasikia mlipuko, bawa la ndege limeshadondoka ti. Asubutu unaenda China na dola dola zako. Utaomba, utaona, utaomba Kiswahili utamaliza, utaona Kiswahili kama Mungu ameenda mbali, utaomba Kichaga, utaomba Kinyakyusa. Yaani utachanganya hapo lugha zote unazoweza kuchanganya. Mungu atuepushie mbali balaa kama hizi zisipate. Wewe hujawahi kusikia tu mtutu wa bunduki huko nje pa! Alafu ambie tulia, utaratibu wetu wa dini unasema ni mtu mmoja anaomba, uangalie kama kuna mtu atakusubiri hapo. Nakwambia usije ukafikiri kutuliza watu ambao au kupita katikati ya watu ambao wamevurugwa wakiwa kwenye maombi. Hawa ndugu yao Yakobo ameuawa, halafu unataka kuambia waombeje kistaarabu? Nataka nikuambie walikuwa wanaomba, Baba, katika jina la Yesu fungue Petro. Watu wamekwarua kucha, wamekwarua ukuta, wengine wako juu ya meza, wengine juu ya kabati, yani ili mradi tu. Lakini kinachohitajika hapa, Petro afunguliwe, Petro atoke. Sijui kama kuna watu ambao wana piga makofi, sema haleluya. Wengine wamelala na pua, wengine wamelalia kichwa, vyovyote vile, lakini ili mradi Petro atoke. Wanachokitaka ni Petro atoke. Kwa hiyo wapendwa, ninawaombeni sana. Ninajua mmetoka kwenye madhehebu mbalimbali na mna ustaarabu wenu na utaratibu wenu, lakini kwa kweli nakuomba ukifika wakati wa maombi, achana na huo ustaarabu, kwa sababu tunataka tuweke zege la msingi wa mwaka huu 2016. Lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Ili mradi umeshafika hapa, kwa kweli acha ukutane na Jehova uso kwa uso, asikustopishe mtu, asikuulize mtu. Haleluya! Wakati ninapohubiri hapa, uwe na uhuru pia. Ukisikia kupunga mkono, punga mkono. Ukisikia kupiga makofi, piga makofi. Manake najua kule kwingine, wakati mwingine mahali unapoabudu ukinyosha mkono, mzee wa kanisa anaweza kaja, una swali? Lakini hapa hatuna ustaarabu, tumevurugwa jamani. Lazima kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Watu wanaomba na ijulikane wewe ni Mungu uliyegawanya bahari ya Shamu, Israeli wakavuka. Ziko wapi nguvu zako za zamani? Ulimtoa Danieli kwenye tundu la simba, ulimtoa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto. Baba, mtoe Petro. Jehova, mtoe Petro. Baba, haya ndio maombi ambayo kanisa la kwanza linaomba kwa jasho usiku kucha, kwa makelele bila ustaarabu. Cha kunishangaza, Petro akafunguliwa, minyororo ikamwanguka, walinzi wakamwachia, milango ya chuma ikafunguka, lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu na lindo la nne likamwachia Petro. Mlango wa chuma wa mjini ukamwachia Petro, ukafunguka wenyewe. Petro mwenyewe ni muombaji, lakini aliona kama ndoto, malaika wa Bwana akamwacha Petro karibu kabisa kama mtaa huu wa Muhonda hapa. Akamwambia Petro, nyumba ya waombaji wanapoombea ni pale, nenda. Ndipo Petro akapata fahamu, akajua ya kwamba ni malaika wa Bwana amemtoa katika kutazamia kote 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 kwa taifa la Wayahudi.
Malaika wa Bwana amemtoa. Akafika akakuta milango imefungwa katika nyumba ya Mariamu mama ya Yohana, kwa jina jingine Marko. Na Petro alipofika akagonga mlango. Alipogonga, kuna dada mmoja anaitwa Roda. Yeye hakuwa amezama kama wengine. Wengine walikuwa wamezama wananena kwa lugha, rika pasi, rika rika. Roda hajazama. Roda hajafunga macho. Sasa ukitaka kujua kina Roda hapa, nenda kaangalia hizi video unazoziona hapo. Utacheka ambapo zikuume. Wengine wakiwa wamezama kabisa, wako kwenye maombi katika ulimwengu wa roho, utakuta kuna mwingine anawaangalia, huyu naye anaomba, huyu naye sijui ana shida gani, yaani wako hivyo. Na mimi naangaliaga na sasa hivi katika upako huu na namna ambavyo nilikuwa naombea watu, yaani huyu yuko hapa tena akatoka kwenye viti kaja huku mbele kuombewa, na yeye anashangaa. Hawa waache waendelee kuwepo, watatusaidia kulinda pochi na simu zetu. Hawa watatusaidia. Hawakosekani katika kila ibada. Akina Roda. Ukiwaangalia unaweza ukafikiri kwamba kiroho chao hakipo. Nakwambia wao ndio wa kwanza kupokea muujiza, utashangaa kweli. Biblia inasema Roda akasikia mlango unagongwa, kwa kuwa hakuwa kwenye maombi ya makelele ya kihivyo. Akatoka nje, akaenda akaangalia mlango, akamkuta Petro. Kwa ajili ya furaha, hata Roda hakufungua mlango. Akarudi kwenda kuwatuliza walokole ndani. Hiyo ndio biashara kichaa. Yaani kuwatuliza watu ambao wanaomba kwa dhiki, waambie nyamaza. Yaani watu wako rohoni, watu wanaomba kwa uchungu. Jamani, Petro yuko nje. Hakuna mtu alimuelewa Roda hata kidogo. Ghafla Petro akafika akagonga, akafuliza kugonga. Roda akawaambia Petro yuko nje. Kanisa likamwambia una wazimu, tena una pepo, shindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunakujua katika waombaji wewe haumo. Na nabii mwingine akainuka hapo akatoa unabii, hata roho alishanishuhudia. Si unajua za fellowship? Za fellowship zetu si unajua? Kwa kweli mpendwa, roho alikuwa ameshasema na mimi juu ya Roda. Sema nilibisha tu na roho anisamehe. Huyu ni agent kwenye hili kundi. Roda akasema ni yeye. Wakamwambia ni malaika wake. Umeona kivuli, Petro hawezi kutoka. Mabishano yangu ya kitheolojia yanaanzia hapo. Na hii ndio changamoto ambayo ninataka kuzungumza na kanisa la usiku huu wa leo. Kwamba kuomba sina mashaka na wewe, umeomba. Kufunga sina mashaka na wewe, umefunga. Sadaka sina mashaka na wewe, umetoa. Ibada sina mashaka na wewe, hata usiku huu wa leo uko hapa. Nina mashaka na milango ya nafsi ya kwako. Nina mashaka na malango ya nafsi ya kwako, kwamba haujafungua nafsi ya kwako. Kuna maombi ambayo unaweza ukaomba na kiukweli ukajibiwa, lakini nafsi yako ikazuilia muujiza wako nje. Na kanisa la kwanza liliomba, lilitabiri, lilifunga, lakini Petro anapokuja wamemfungia nje. Ni maombi yangu usiku huu wa leo, katika hoja mbalimbali za kitheolojia ambazo nataka kuziweka mbele zako usiku huu, nguvu ya Mungu ya ajabu ifungue malango ya nafsi ya kwako.
Sijui kama kuna mtu ambaye unanielewa sawa sawa. Nisaidie kuwashika watu wawili watatu, waambie malango ya nafsi yako lazima yafunguliwe. Hata kama shetani alifunga malango ya nafsi yako akaondoka na funguo, tunalo jina la Yesu Kristo mwenye funguo za mauti na kuzimu. Lazima tufungue hayo malango ya nafsi ya kwako. Wale ambao mnaamini pamoja nami, nisaidie kupiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Tena shida tunayopata, nizungumze taratibu, maombi yetu yanajibiwa haraka sana. Shida haipo kwa Mungu wala kwa malaika katika utendaji wa kujibu maombi yetu. Shida kubwa ambayo Roho Mtakatifu ananifunulia usiku huu wa leo ipo kwenye nafsi ya kwako. Nafsi ya kwako imefungia baraka za Mungu nje. Imefungia Petro nje kwa mwaka mzima wa mwaka jana. Mungu akusaidie Januari hii na mapema, nimetumwa nikuambie, fungua mlango, Petro aingie, watu wapate kushangaa, ulimwengu upate kushangaa, na Herode apate kushangaa. Sijui kama kuna watu ambao angalau mnataka kunielewa elewa kidogo. Kama unataka kunielewa, hebu punga mkono wako pamoja nami hapa. Haleluya! Mabibi na mabwana, katika huduma ya maombi, Mungu ana cha kwake cha kufanya na wewe una cha kwako cha kufanya. Nikikudanganya hapa peke yake nitakuwa nimekusumbua bure. Lakini nataka nikwambie kwanza, nguvu ya Mungu ya maombi haitaogopa wala kuzuiliwa na malango yaliyofungwa. Kanisa lilifunga milango likaomba. Nyumba yao ilikuwa ina geti, mlango ulikuwa umefungwa kwa sababu ya hofu ya Wayahudi. Mlango wa gereza ulikuwa umefungwa tena na minyororo na walinzi walikuwepo katika magereza. Lakini kuna nguvu ya kimungu, the mighty power from heaven, ambayo haitazuiliwa na vifungo ambavyo wanadamu wamevifunga. Sijui kama nataka kuzungumza na watu wachache hapa. Kwa maana nyingine nataka niseme vifungo vyovyote ambavyo wanadamu walivifunga, once tunapoomba vinaachia vyenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vifungo vya mizimu vinaachia kwa jina la Yesu. Vifungo vya mapepo vinaachia kwa jina la Yesu. Vifungo vya laana vinaachia kwa jina la Yesu. Once tunapoomba hakuna kifungo kinachobaki. Na mimi nasimama kwenye madhabahu ya Jehova, ninaanza kutabiri juu ya watu hawa, hakuna kifungo ambacho kilifungwa na mtu yoyote. Hata kama ulifungwa na ufunguo ukaenda ukatupwa kwenye jangwa la Arabuni, kufunguliwa utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama ulifungwa na mchawi akafa hajakufungua, nataka niseme kufunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa sababu ya uweza unaotoka kwenye kiti cha enzi. Hautazuiliwa na vifungo vya mikono ya wanadamu. Wanaoamini pamoja nami wanisaidie kupiga makofi. Nasema tena, pokea neema ya Bwana. Nasema tena, pokea. Piga vigelegele, sema haleluya. Yes. Kuna vifungo ambavyo mmefundishwa vingi sana, na mafundisho ya vifungo yamepita kuliko ya kufungua vifungo. Ngoja mimi nizungumze ya kufungua. Haya ya kufunga ulishaambiwa vya kutosha. Wengine mmeambiwa juu ya vitovu, wengine mmeambiwa juu ya maapizo na mizimu, wengine mmeambiwa juu ya ngozi mlizovalishwa, wengine mmeambiwa juu ya vitu mlivyowekezwa, mlivyochanjwa, wengine mmeambiwa kabla ya kuzaliwa, wengine mmeelezwa juu ya uchawi, mmeambiwa habari ya kurogwa. Ninajua habari ya vifungo vingi ambavyo mafundisho yamepita katikati yako, lakini usiku huu wa leo, kabla sijahubiri, na kuambia kanisa liliomba milango ikiwa imefunguka. Ile iliyofungwa na Herode ilifunguka yote kabisa, minyororo iliachia yenyewe, kwa maana kila kifungo kilichofungwa na mwanadamu kwa nguvu ya maombi vitaachia kwa jina la Yesu Kristo, na hakuna kitu ambacho kitabaki juu ya kitu kingine. Ninataka kuijenga imani yako usiku huu wa leo.
The mighty power from heaven, nguvu ya Mungu iliyotoka mbinguni haikuzuiliwa na kufuli, haikuzuiliwa na mnyororo, haikuzuiliwa na walinzi waliolinda, wanaofahamu kulinda vifungo, hawakuzuia, haikuzuiwa na gereza la Herode, haikuzuiwa. Na mimi naiona nguvu hapa ambayo haitazuiwa na mizimu ya kwenu, haitazuiwa na umaskini wa kwenu, haitazuiwa na balaa la kwenu, haitazuiwa na viapo ulivyoapishwa, haitazuiwa na watesi wanaokuinukia kazini, haitazuiwa na laana za ukoo, haitazuiwa, haitazuiwa. Nasema haitazuiwa, haizuiwi kaskazini wala mashariki wala magharibi wala kusini wala chini ardhi wala juu ya anga, haitazuiwa. Wanaoamini pamoja nami, piga makofi ya shangwe na vigelegele, sema haleluya. Challenge ninayoiona hapa, kanisa limekubali kuomba, limekubali kukesha. Kama nilivyosema, sina mashaka na maombi ambayo umefanya na kufanyiwa. Sina mashaka juu ya deliverance ambazo umefanyiwa kwa kuwekewa mikono na kupakwa mafuta. Sina mashaka nazo. Sina mashaka na maombi ambayo kanisa limejipanga na lilijipanga kufanya. Mashaka yangu yapo kwenye malango ya nafsi ya kwako. Ninasema nini juu ya malango ya nafsi? Nasema milango ya gereza ilifunguka, lakini milango ya nafsi ya watu wa kanisa haikufunguka. Na Petro akabaki kugonga nje ya lango. Ni kitu gani hapa nataka kuzungumza? Kwa mfano, nataka niseme piga picha. Wakati kanisa linaomba, ni masaa mangapi yalipita tangu milango ya gereza ilipofunguka mpaka milango ya nafsi ya waombaji ilipokuja kufunguka? Kulikuwa kuna muda wa masaa na muda mrefu. Muda mrefu wamebaki wanaomba, kumbe Mungu alishajibu na ameshamaliza na majibu yao. Na hata walipoambiwa wamejibiwa walikataa. Kwa nini? Malango ya nafsi. Nitakwenda taratibu, utanielewa kile ambacho naongea hapa juu ya malango ya nafsi. Twende taratibu. Si tu kanisa hili lilifanya makosa. Nikuulize, wakati jiwe lilipoondolewa mlangoni mwa kaburi, Mariamu Magdalena pamoja na akina mama wale wengine na Petro na kanisa lililokuwepo walipokwenda kaburini, nataka uangalie ni masaa mangapi yalipita tangu jiwe lilipoondolewa mlangoni mwa kaburi na Yesu akaondolewa mpaka mlango wa nafsi ya Petro na yule mwingine Tomaso, ambaye aliposema kama sikuzishika na makovu yake na kupapasa kwenye majeraha kule alikoumizwa, siwezi kuamini ya kwamba Yesu amefufuka. Kwa nini? Malango ya nafsi. Kanisa limeomba, Petro amefunguliwa, yuko nje ya lango, nafsi inakataa. Na mimi nataka kuzungumza jambo dogo, mambo ambayo nafsi yako imekataa. Mbingu zimeruhusu, lakini nafsi ya kwako imekataa. Unaweza ukaniambia, mchungaji, unataka kuzungumza nini? Hapa nataka kuzungumza vitu vichache. Kwa mfano, swali la msingi hapa, kwa nini kanisa na waombaji wa kanisa la kwanza muujiza umetokea kwao? Petro yuko nje anagonga na nafsi inakataa kufungua. Milango ya gereza imefunguka, lakini milango ya nafsi haitaki kuachia. Hebu inua mkono wako, punga pamoja nami. Haleluya, haleluya. Kwa nini nasema na malango ya nafsi ya kwako?
Twende taratibu. Pengine wataalamu wa kitheolojia wanajaribu kutoa hoja mbalimbali, na hoja nyingi ambazo wanatoa, wanasema pengine walikuwa na msongo wa mawazo, na walikuwa na msongo mkubwa wa mawazo ambao hawakuamini ya kwamba Petro anaweza akatoka. Wengine wanasema walikuwa wana hofu katika maisha yao kwa sababu Yakobo ndugu yake Yohana aliuawa. Wengine wanasema pengine kwa sababu Yohana ndugu yake Yakobo aliuawa, Yakobo ndugu yake Yohana aliuawa, hawakuweza kustahimili na kuamini ya kwamba Petro atatoka akiwa mzima. Watheolojia wengi wana argument mbalimbali, na hapa pana neno la Kiingereza linaitwa trauma. Hii inafafanuliwa kama ni jambo la kiakili ambalo linasababishwa na shock au mshtuko unaoweza kumpata mtu na hali mbaya au taarifa mbaya zinapokaa na mtu kwa muda mrefu. Hiyo inazaa kitu kinachoitwa trauma. Na mimi nimesoma saikolojia. Watu waliopata vita, kwa mfano, watu ambao wamepata shida ya ajali ya ndege wakapona, ma survivors, hata ajali ya gari. Mimi niliwahi kupata ajali ya gari na gari ilipinduka ikazunguka mara tatu, kichwa juu, kichwa chini, miguu juu, alafu tairi zikakaa juu. Sasa tuko na Urio, tunatoka Mwanalomango na Prado ya kanisa, tumejifunga mikanda. Sasa kichwa kiko chini, nimeshazoea nikishusha mkono chini nafungua mkanda, kumbe mkanda natakiwa niinue
Mkono juu. Tuko na Urio. Sasa tunakazana kufungua chini, kumbe kule chini hakuna cha mkanda. Tumeshageuzwa, vichwa vinaangalia chini na miguu iko juu. Tukatoka, tukakazana kazana mpaka tukatoka. Nilipotoka nikamwendea Urio, gari inaungua, nenda kazime. Urio akabeba jabali, nishapona kwenye ajali, nataka kumalizia na jabali la jiwe. Anambia wewe mzee unatoka wapi? Akasema hey, huyu amesahau dereva wangu, tumesahauliana. Nikamwacha. Amepata kitu kinachoitwa trauma. Amepata mshtuko ambao sio wa kawaida. Basi tukakaa, tukamwomba dereva mwingine akaenda akazima lile gari, na mimi nikimsubiri mental psychological akili yake itulie, anikumbuke mimi ni mchungaji wake. Na nikakaa mbali kwa sababu angeweza nikapona kwenye ajali akanimalizia na jiwe. He was very serious. Kwa nini? Milango ya nafsi imevurugika. Hatuelewani hapa. Baadaye akapata, mimi nikamtafuta dereva mwingine akazima gari. Tukakaa tukaomba magari mengine atusaidie, tukapiga simu Dar es Salaam, akaja akatuchukua kule porini. Sasa tukamwambia bwana, wewe uende kituo cha polisi ukatafute traffic. Yeye dereva wa miaka mingi na ndiye alinipeleka Mwanalumango, tulipata ajali barabarani. Alipokuwa anaendeshwa alimchania dereva mwenzake shati nyuma. Maanake dereva akikona kawaida kabisa, wewe unatuangusha bwana. Kwa nini? Trauma. Gari kila upande, wewe unaendeshaje gari? Sasa mimi nikafanya balani kwangu, sikuwahi kuamini kama nitakuja kupanda gari tena, kwa sababu gari ilikuwa ikienda hivi naona imeanguka, ikipanda kwa jamani. Nilimaliza zaidi ya miezi 5 nina suffer na trauma. Ukiwa na attack Yeah. Kwa mfano, watu ambao wamewahi kuvamiwa na majambazi, na mimi ni miongoni mwao. Nilisikia risasi kama tando pa pa usiku zikaniamsha. Halafu baadaye wakachukua mawe na Fatuma, mlango ukapigwa. Puu. Achana na hiyo sauti. Yaani uombage tu usitutie majaribuni, utuokoe na yule mwovu. Ushia hapo hapo. Mpaka kesho mlango ukibamizwa na upepo nyumbani, hata kama watoto wanafunga mlango wakiwa chumbani kwao, nikisikia pa kama nilikuwa nimeketi lazima nikae chini kwanza. Jamani, mwe mnafunga mlango taratibu. Hakuna mtu anayegombana na milango nyumbani kama mimi. Lakini shida nini? Shida nini? Trauma. Kwa nini? Nafsi ilirekodi. Tulivamiwa nyumbani kwetu, mtoto wetu mdogo alikuwa hajazaliwa. Tulikuwa tuna ujauzito wa miezi mitatu. Miezi mitatu. Baadaye mtoto wetu ana miaka 2 sasa, anakwenda karibu miaka 2 na nusu. Ni marufuku nyumbani kwetu kugonga honi. Yaani ukipiga pa, akisikia mtoto anatetemeka kabisa mpaka jasho linamtoka, mpaka baadaye mtampa maji ya kunywa. Alipata mshtuko akiwa ni mimba ya miezi 3, nafsi yake ilirekodi. Sasa sijui wewe na utu uzima umerekodi mangapi? Nataka kuzungumza juu ya milango ya nafsi. Punga mkono wako pamoja na mimi. Twende taratibu. Ukikuta mtu yupo kwenye ndoa bahili, usigombane naye. Pengine anaishi ni baba, ana kazi nzuri, mke wake ni mkarimu, anakaribisha wageni, mke wake ni mkarimu. Lakini ukikuta mwanaume hataki kusikia hodi kule nje, msije mkahangaika naye, mgonjwa, ana trauma ya ubachela, alikuwa amezoea kula chipsi dume peke yake, akienda sokoni ananunua ndizi mbili peke yake, anashangaa kilo 70 zinafutwa ndani ya wiki 2 za mchele, haelewi. Ameshabarikiwa na amebarikiwa, lakini mlango wa nafsi yake haujafunguka. Petro wake anagonga nje ya lango, anataka kuingia ndani. Sijui kama tunaelewana sawa sawa hapa. Kama unanielewa, hebu punga mkono wako pamoja nami, nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kuna vitu ambavyo nafsi yako imerekodi, sasa hivi havipo. Yaani havipo, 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 lakini nafsi yako imerekodi. Kwa hiyo ina playback. Kama wale waimbaji wanaoimba na CD, ina playback na sio live. Alafu inapiga vile vile kama iko studio. Kwa nini? Ilirekodi. Tuende taratibu. Na hili ndilo nataka kuzungumza. Kwanza nitazungumza juu ya deliverance. Mtu anapofanyiwa maombi ya ukombozi, alafu kinachobaki ni kitu gani? Alafu nitaongelea juu ya uchumi. Na hapo kwenye uchumi ndiko nakotaka kwenda. Mambo ya deliverance sio siku yake leo. Nataka kwenda kwenye uchumi, namna ambavyo utakuta mtu amejenga nyumba ina kona kona kama treni ya Mwakembe na huku ana fedha. Usifikiri ya kwamba alishindwa kujenga gorofa au alishindwa kujenga nyumba ya ramani. Trauma ya umaskini. Amepata sevea ya muda mrefu kwenye umaskini, kwa hiyo hana maamuzi ya kufanya jambo kubwa. Na usiku huu wa leo nasema Petro wa mambo makubwa anagonga kwenye malango ya moyo wako. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Piga makofi, sema haleluya. Kwa maana umasikini unakuruhusu kujenga room moja leo. Nimepata tena ile, ngoja niongeze na room ya pili, ngoja niende huku sasa, ngoja nirudi huku nyuma sasa. Unakuta nyumba haielewi.
Na nenda kafanya mahesabu, angeweza kujenga gorofa mbili na apartment juu katika vurugu aliyovurugika nayo. Kwa nini? Ana trauma ya umaskini umetembea naye kwa muda mrefu, na Watanzania wengi wanasafa na hiyo trauma ya umaskini. Lazima iondolewe na Petro aingie ndani na watu wapate kushangaa kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi ambao wanasema tunataka kushangaza ulimwengu? Piga makofi ya shangwe. Mimi ni mchungaji wa maombi ya deliverance, na ni mambo mengine ambayo ninafanya miongoni mwake ni maombi ya deliverance ya watu kufunguliwa, na ndio huduma yangu kubwa. Na nimeona katika room ya deliverance mambo kadha wa kadha. Mtu anapoombewa, pengine alikuwa amefungwa na mapepo na roho za kichawi na mizimu. Once tunapoomba, milango ya gereza na vifungo vinaachia hapo hapo. Nitarudia tena. Na mimi ni miongoni mwa wachungaji. Ukiona unakuja kwangu mara mbili mara tatu, ukiona nikikupita hapo nje ujue nishakuchoka. Nimekuchoka kwa nini? Ninaamini the mighty power from heaven inayowafungua watu kila mara tunapoomba. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Ninaamini juu ya nguvu ya Mungu inayomfungua mtu once. Siamini kama leo tunaomba tunatoa hapo kidogo, kama tuko Mirerani tunapigana na jabali, unakuja unalipua tena baruti, panatoka kidogo. Shetani hana ujasiri huo. Hakuna mzimu wenye ujasiri huo. Hakuna mchawi anayeweza kusimama mbele ya kanisa na mbele ya upako wa Jehova. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Kanisa ndilo linalosababisha kumpa shetani nafasi ya kubaki. Ibilisi hana mahali pa kukaa tunapoomba mbele za Mungu. Twende taratibu. Waliomba kwa masaa machache na ilikuwa siku moja milango ikafunguka. Tatizo lilikuwa sio milango ya vifungo vya Herode, tatizo ni wao. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Kuna watu wananielewa sawa sawa? Tatizo lilikuwa sio Mungu. Mungu alisikia akatuma malaika. Immediately Petro akatolewa. Petro yuko nje anagonga mlango, wao wanaambiwa Petro yuko nje, wanakataa. Kwa nini? Malango ya vifungo yanafunguka kabla ya malango ya nafsi hayajafunguka. Sijui kama kuna watu wananielewa usiku huu wa leo. Sina mashaka na maombi yako, nimekuambia, najua umeomba sana. Sina mashaka na sadaka zako ulizotoa, najua umetoa sadaka nyingi sana. Lakini nina mashaka ya kwamba milango ya nafsi yako haujaifungua. Na ukiishi bila milango ya nafsi kufunguliwa, tutakufahamu tu kwamba huyu mtu milango yake ilishafunguliwa, lakini milango ya nafsi yake ndio shida, haijafunguliwa. Nikamwombea mama mmoja kwa muda mrefu sana, kama miaka, mfululizo wa maombi ulikuwa ni kama miaka 5, tunaomba usiku na mchana, ana vifungo havishi. Tukianza kumwombea, tukiweka mikono, anatoa maute, anachana nguo, anajivurunda. Nikasema hivi ni mapepo ya design gani hiyo? Mwezi, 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 mwaka, mwezi, mwezi, mwaka, mwezi, mpaka ifike miaka 5. Nikachoka. Sasa na mimi unajua unaweza ukawa, nyie waombaji mnafahamu, unaweza ukamwombea mtu mpaka ukachoka. Nakwambia ni rahisi kuombea pepo na linatoka haraka sana kuliko kupambana na nafsi ambayo imefunga milango yake. Nafsi iliyo rekodi. Nataka niwafundishe waombaji. Ukisikia unamwombea mtu anasema mtaomba mtachoka, kunyweni na maji, hapo hakuna pepo. Hapo ni nafsi imerekodi. Hivi tunaelewana sawa sawa? Yaani hiyo ni nafsi ina playback. Ana trauma ya mapepo. Hana mapepo hata kidogo. Kilichobaki ni trauma ya mapepo na ya uchawi na ya hadithi alizohadithiwa kwa waganga, kwa waombaji, kwa manabii. Na kuna manabii na mitume. Haleluya, nimeona kwenye kiti chako, sijui kwenye gari yako kuna mauti, nimeona pale mlangoni kwako, nimeona. Ninyi tena mwache, mtaletea watu vichaa kweli. Mpone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maunabii ya habari mbaya kila siku asubuhi yashindwe kwa jina la Yesu. Na niwaambie wengine wamewafanya project, hamna habari tu. Wengine imefanyika project zao, hakuambii umepona ili kesho uje tena kwenye hilo kanisa. Yaani hakuambii umepona wala hataki ufunguliwe upone kabisa kabisa. Na wakati mwingine wanajua umeshapona, lakini lazima wakuzingire na misaikolojia, wakuzungusha hapo, nafsi yako inabaki. Mimi nasimama madhabahuni pa Bwana nasema kufunguliwa umefunguliwa, hata kama kuna mchawi alikufunga akafa haujafunguliwa, nasema umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaopokea ni hao tena, wanaopokea ni hao. Inua mikono sema haleluya. Basi nikaomba na huyo mama kwa muda mrefu, wakamtolea unabii, wakamwambia umezikwa kwenye bahari ya Hindi, chini ya bahari mazishi yako yalifanyika. Ameenda kwenye maunabii, ameenda huko, ameenda huko, nafsi yake imejaa. Nachotaka kufundisha hapa, nafundisha muda uliopo kati ya vifungo halisi vilipofunguliwa na reference ni kanisa la kwanza pamoja na kina Petro. Vifungo au jiwe lililokuwa kaburini mwa Yesu liliondolewa, lakini kanisa na Petro na Mariamu na Magdalene kuja kukubali ili wachukua muda mrefu. Kanisa la kwanza liliomba, milango ya gereza ikafunguka. Kuja kukubali kwa Petro ni mzima washuhudie ilitumia muda mrefu. Na nachozungumza hapa ni hicho. Huyo mama tukaomba naye sasa, maajabu. Miaka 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 miaka. Tukianza kuomba ni masaa 9 uhesabu. Siku nyingine naona anatoka pale, anatoka kule nje. Nikimuona hivi natamani nipitie mlango wa uani. Wakati huo bado ni mwinjilisti wala sijawa mchungaji. Nataka nipite mlango wa uani, maana amenishinda. Mapepo gani hayaishi? Watoto wake wananiuliza, hivi baba mwinjilisti, hawa huyu mama atakuja kupona? Mama yetu anasema atakuja kupona tu. Tukahangaika kweli. Siku moja nikajikakamua nikasema sasa nitamtafuta Mwakasege. Hii tulikuwa kwenye prayer team yake. Akaja kwenye mkutano hapo, na yule mama ni rafiki yetu na pia alikuwa rafiki wa huduma ya Mwakasege. Niambia tafuta appointment na Mwakasege nikupeleke. Sasa kama kesi imeshindikana kwenye mahakama ndogo, si lazima iende mahakama kuu. Na mambo ya kisheria nayo ni ya tofauti mno, kwa sababu kuna mahakama nyingine unaambiwa watuhumiwa walipelekwa kwenda kusomewa mashtaka, hawakutakiwa kujibu chochote kwa sababu mahakama haina uwezo. Swali, kama haina uwezo mmeleta hapa kufanya nini? Kwa hiyo tukaondoka tukampeleka, tukafika kwa Mwakasege tukaongea, tukamwambia Mwakasege hili tatizo liko hivi na hivi, ni mwaka wa 5, tunamwambia mama hakuna kitu kinapungua. Akamtazama akamwambia, mama hauna mapepo, ulishafunguliwa siku nyingi sana. Ukisikia kuanguka kataa. Ukisikia kupiga kelele kataa. Ukisikia kufa sema sifi kwa jina la Yesu. Mwakasege akamwambia sikuombei mama, ila tuna harambee.